Ndugu zangu, mimi naitwa Olivanus Paul Thomas, mkuu wa wilaya ya Ludewa, ambako ndugu Daniel alikuwa mtumishi afisa elimu msingi kwenye wilaya ambayo ninayoiongoza. Kama ambavyo watumishi wa Mungu walitangulia kututanguliza, tukiangalia kupitia maandiko ya Mhubiri 7:2 inayosema heri kuiendea nyumba ya matanga kuliko kuiendea nyumba ya karamu, kwa maana huu ndio mwisho wa wanadamu wote, naye aliye hai atautia moyoni mwake. Leo hii Tarime kwenye hiki kijiji kuna matanga, ndio maana na sisi tumeweza kusafiri kama walivyotangulia kusema wenzangu, kilomita 1540 kutoka Ludewa na kufika hapa wilaya ya Tarime. Si bure, ni kwa sababu ya upendo, wala sio swala la ile desturi tuliozoea kwamba mtu akiumaliza mwendo ni lazima asifiwe. Kaka Daniel Makorere alikuwa na upendo wa kweli kwa watumishi. Katika nafasi yake ambayo aliongoza idara ya elimu msingi, aliuonyesha upendo wa kweli walimu, na alikuwa ni kimbilio la walimu. Anaumaliza mwendo ikiwa ni kweli kwamba ameumaliza mwendo. Halmashauri ya wilaya Ludewa elimu msingi, hakuna mtumishi anayemdai kaka Daniel Makorere stahiki zake, ameondoka akiwa na mikono safi. Lakini jambo lingine, marehemu alikuwa mtu wa kupenda sana kazi. Hata alipokuwa anajisikia vibaya kwa afya, lakini alikuwa anajiona ni mtu wa kuungana kwenye kazi. Yako matukio mawili ambayo yanaweza kunifanya niyathibitishe haya. Tarehe 14 ya mwezi wa tatu tulikuwa na tukio ambalo nililiandaa kwenye makazi ya mkuu wa wilaya kuwapongeza wanafunzi wa kidato cha pili kwenye shule ya vipaji maalum inaitwa Ludewa Kwanza. Nilishiriki nao chakula pamoja na kuwapa zawadi. Yeye kwa nafasi yake kama afisa elimu alishiriki, lakini tukiwa katikati ya hafla alinifuata, maana ilikuwa inafanyika jioni. Akaniambia, mkuu, nimekuja tu ili niitimize itifaki, lakini sijisikii vizuri. Nikamwambia naomba ukapumzike, na hata kama muda wa chakula hujafika, lakini nikuombe uende kwenye buffet uchukue chakula alafu ukapumzike nyumbani. Nilimweleza yale, lakini hakufanya hivyo. Ikawa ameenda amekaa kwenye siti, na huwa ninakuwa na utaratibu mmoja kwenye hafla kama hiyo, kwa sababu mimi ndio niliwalika wanafunzi. Huwa ninawaambia mimi mkuu wa wilaya, dasi, mkurugenzi, maafisa elimu wote sisi ndio huwa tunawapakulia chakula wanafunzi. Nikashangaa yupo kwenye line na yeye ameshika upwawa kwa ajili ya kupakua chakula. Niliacha nikamfuata nikamwambia, baba, naomba uchukue chakula wewe alafu uende ukapumzike. Baada ya kumfuata mara pili alitia akafanya hivyo. Siku tatu mbele nilikuwa na kikao na wataalamu cha kupokea taarifa ambacho wanafanya kila robo ya mwaka wa fedha. Idara ya elimu msingi, hiyo siku kuna mtu alikaimishwa. Kwa hiyo wakati anatoa ripoti kuna vitu sikuvielewa, nikasema afisa elimu yuko wapi? Akaniambia yuko ofisini. Nikamwambia nendeni mkamuite. Mzee Daniel alikuja mpaka kwenye mlango, anaingia kwenye ukumbi. Kama mnavyoona mimi ninazungumza nini, maana yake ninawaona wote. Amefungua ule mlango akiwa anaingia, nilivyomwangalia usoni nikajikuta tu kwamba nani mimi namuona yeye anajiona yuko strong, lakini mimi kila nikimwangalia namuona kama hayuko sawa. Nikamwambia, baba, ninakuomba ukapumzike. Hiyo siku ya tarehe 17 ya mwezi wa tatu.
Mwaka huu. Tarehe 22 nafikiri ndio alitoka Ludewa kwenda hospitali ya Benjamin Mkapa. Ile siku ulimwambia akapumzike, ndiyo kauli yangu ya mwisho mimi kuzungumza na yeye siku ya tarehe 17 ya mwezi wa tatu.